This is Brendah Kangai Show, na hii ndio show tunaongeanga mambo za siasa ambazo zinatokea kila mahali pande ya hii Kenya. So nimeona Kimani Ichung'wah siku mbili siku tatu zimeisha, ameweza kwenda eneo la Kiambu na wananchi wakampigia nduru. Wacha niseme this is not the first time, because last week the president went there and the people booed. So what I'm saying is that watu washajua uongo ya Kenya Kwanza, washa identify watu wa Kenya Kwanza kama watu waongo. So whenever you go to Mount Kenya community at the moment, waonyeshe developments zenye umefanya, acha vipindire na sarakasi, la sivyo wananchi wataendelea kupiga nduru. And let me ask you, Kimani Ichung'wah, because you are the majority whip at the National Assembly, I am expecting you to be pushing agendas that are benefiting the people of Mount Kenya more. Si kukua tribal, but at the end of the day at least watu wenye unatetea agenda zenye zinatu consider. But kitu tumekuwa tukiona wewe ukienda pale National Assembly you una push agenda za president ambazo wananchi wana consider, wanaona hizi ni za kutuumiza. Imagine Kimani Ichung'wah ukipropose housing fine, nini, the housing bill na unaipush na unasema lazima ifanyike. You see, saa zingine kama kitu ifivi watu wa Mount Kenya unachorea na unanyamaza. Sasa wacha let me just tell you, si wewe peke yako. There are so many people in Mount Kenya ndio wanaenda kuumia kwa sababu saizi mwananchi amechoka. What the people of Mount Kenya want is agenda. Wanataka kazi ifanywe. Wanataka kazi ifanywe. Na nilisikia hiyo kulingana na hiyo statement ulikuwa unaongea, ulikuwa unasema watu wanalipwa na Jubilee wakuja kupigia nduru. Mweke Uhuru Muigai Kenyatta kando na siasa zenu. Uhuru is a retired president who is the kingpin of Mount Kenya, must be respected by the people of Central Kenya, na lazima mpe ile heshima anahitaji. Hamtakaa hapo mkisema, "Oh, Uhuru did this, Uhuru did that." Hapana, we won't agree that. Lazima mpatie Uhuru Muigai Kenyatta heshima ambayo inahitajika, heshima ambayo anahitaji kama president, ndio at least sisi kama wananchi na watu wa Mount Kenya tuone ameheshimiwa kiukweli. So ukitukana usikuje kumwekelea Uhuru Muigai Kenyatta. That is my parting shot. So si wewe peke yako ambayo umepigwa nduru, ni mtu yoyote atakuwa associated na UDA atakuja kupigiwa nduru. Asanteni sana wa Kenya, kwa mara nyingine tena tutapatana the same place. Brendah Kangai Show.